Watu wana wivu, hataki kusikia mwenzake anaoa, hataki kusikia mwenzake amechumbiwa, hataki kusikia mwenzake amenunua gari, hataki kusikia mwenzake amefanya hiki, hataki. Yaani kuna watu wana wivu wa kijinga mpaka wa nguo. Yaani unavaa nguo unapendeza, utasikia hey, nguo nzuri, lakini mwili ndio wa kwake. Yaani nguo imemtoa lakini hana miguu. Kwa hiyo hiyo anayetembelea ni mianzi.
Ambia jirani yako usikate tamaa. Matokeo ya watu wengi kukata tamaa ni kwamba wanajikuta ndani ya nyumba ya mganga wa kienyeji. Mwezi jana alikuwa kwa mchungaji, mwezi juzi alikuwa kwa nabii. Akikosa kuona anachokitafuta anajikuta kwa mganga wa kienyeji. Mganga huyu hakusoma, mganga ni mchafu, anakaa kwenye nyumba ya nyasi, wewe unakaa nyumba ya ghorofa. Mganga hana diploma, hana degree. Wewe una degree na una diploma na unajua Kiingereza, mganga anajua Kinyakyusa. Bahati mbaya sana na mizimu ya mganga inakuongelesha kwa Kinyakyusa. Wewe na Kinyakyusa wapi? Wewe Mchaga na Kinyakyusa wapi? Unatibiwa kwa Kinyakyusa na mizimu ya Kinyakyusa, ama unatibiwa kwa Kihaya na mizimu ya Kihaya.